Ya Corona Noma Update kupitia Clouds Digital. Mimi naitwa Ziza, karibu. Na tunafahamu kabisa kwamba ulimwengu mzima sasa hivi bado stori kubwa ambayo inaendelea ni kuhusiana na virusi vya corona ambao vimezunguka ulimwengu mzima, yani ambavyo vinaendelea pia kuleta matatizo na maafa hapa ulimwenguni. Lakini vile vile wakati ambapo tunaendelea na maradhi haya ya corona, kumekuwa kunaibuka habari za kupotosha huko kwenye mitandao ya kijamii ambazo kiukweli zimekuwa kwa mwingine anaweza akalibeba kama lilivyo, akaona like okay, inaweza ikawa hivi au ikawa hivi. Lakini moja kati ya habari ambazo ni za kupotosha huko kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kwamba kuna uwezekano wa Afrika kufanyiwa majaribio ya chanjo ya virusi vya corona. Habari hii ni ya kupotosha na haijapewa uhakika kwamba itakuja kuwa hivyo, kwamba Afrika watafanyiwa majaribio ya labda chanjo ya kwanza ya virusi vya corona. Hiyo ni habari pia ambayo imekuwa inatembea sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Habari nyingine pia ni kwamba watu wamekuwa wanapotosha kwamba watu weusi hatuwezi kupata kabisa virusi hivi vya corona. Nikwambie, corona sio kwa ajili ya watu weupe tu, hata mtu mweusi popote ulipo unaweza kupata corona. Kwa hiyo story hii usikutane nayo ukaendelea kuambia na wenzako kwamba bwana unajua corona sio yetu weusi, corona ya watu weupe tu. Sio kweli, hata watu weusi wa Afrika pia tunapata maradhi haya ya corona. Acha kabisa ubishi, jipange na usikilize kile ambacho unaambiwa ili tuangalie jinsi gani tunaepukana na maradhi haya ya corona. Lakini vile vile kitu kingine ambacho watu wengi wamekuwa wanakiweka sana akilini ni kwamba ukinywa sana chai ya rangi inasaidia wewe kutopata kabisa coronavirus. Hapana, kwa kweli hakuna sehemu yoyote ambayo imethibitisha hichi kitu, ila kikubwa ni kwamba ni wewe tu zaidi kuendelea kunywa maji ya kunywa kwa wingi sana. Lakini scenario ya kwamba chai ya rangi inasaidia kabisa mtu asipate corona, hakuna sehemu yoyote ambayo imethibitisha hicho kitu. Kwa hizo ni habari ambazo ni za kupotosha huko kwenye mitandao ya kijamii tunakutana nazo na zinatufanya like okay, leo ngoja ninywe chai ya rangi nitasaidia nini na nini. Achana na hizo habari za kupotosha, fuata yale ambayo unaambiwa na wataalamu wa afya. Lakini story nyingine pia ambayo imekuwa ni ya kupotosha kwa wanaume kwamba unabidi unyoe ndevu sijui nini. Hii habari sio ya kweli kwamba ukinyoa ndevu ndio huwezi kupata virusi vya corona. Huu ni mchoro wa zamani ambao ulichorwa na mamlaka ya afya ya Marekani kwamba ndevu na upumuaji umekuwa ukitumiwa vibaya na kupendekeza kwamba wanaume wanastahili kabisa kunyoa ndevu zao ili wasipate COVID-19. Kwa hiyo wewe ambao una ndevu zako, endelea nazo ndevu zako katika mazingira ambayo ni safi kabisa. Swala la kwamba ukinyoa ndevu ndio upate corona sio kweli. Kikubwa ni wewe kuendelea kufuata wataalamu wa afya wanataka nini na wanakuambia nini kuhusiana na wewe kujikinga ama kujilinda na maradhi haya ya corona. Na story nyingine pia ambayo imetokea huko nchini Uganda, ambako tunafahamu kwamba Uganda sasa hivi wao pia wapo kwenye matatizo haya, majanga hili la corona ambalo limekuwa pia kila tunasikia update tofauti, wagonjwa wanaongezeka. Lakini pia rais wa nchi hiyo alizuia watu wenye magari madogo kutoka bila sababu ya msingi. Sasa hii imewapelekea Bwana Aggrey pamoja na mke wake kutembea kilomita 14 kwenda kanisani kwa ajili ya kufunga ndoa yao. Na ndoa hii ya kisayansi ambayo tunasema ya kisayansi kwa sababu tunajua kabisa sasa hivi wamekataza mkusanyiko. Kwa hiyo ndoa hii ya kisayansi ilikuwa na watu watano tu, Aggrey, mchungaji ambao aliwafungisha ndoa pamoja na mashahidi. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoa ya watu watano tu. Na hii yote wamefanya kwa sababu walisema wasingeweza kusubiria mpaka pengine corona itangazwe, kwa sababu tayari wana nia na lengo la kufunga ndoa yao. Kwa hiyo ndio hivyo wakasema okay, isiwe tabu, sisi hatutaki msongamano na hatutatumia magari madogo, hata tutembee mpaka kanisani. Lakini kikubwa naamini wanaendelea pia kufuata yale ambao wanaambiwa na wahusika ama wataalamu wa afya. Hiyo ilikuwa ni Corona Noma Update, ambapo nilikuwa nakusogezea story ambazo zinaendelea mitandaoni ambazo zinapotosha kiukweli, lakini vile vile nimekupa na hiyo story kutoka hapo nchini Uganda. Tutaendelea kupeana update kila wakati.